Nam, hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kuacha kabisa kutupa chakula ovyo, kwani kwa kufanya hivyo wataendelea kujaza kunguru katika maeneo mbalimbali ya jiji, ikizingatiwa kwamba ndege hao ni waharibifu na wamekuwa kero katika mazingira, afya na kwa ndege wenzao. Tanzania inakadiriwa kuwa na kunguru wapatao milioni 1.5 ambao jitihada za jamii ya hifadhi ya mazingira na wanyama Tanzania, yaani Wildlife Conservation Society of Tanzania, chini ya mradi wake wa kutokomeza kunguru umewatokomeza kunguru wapatao 90,000 mpaka sasa tangu kuanza kwa mradi huo mwaka mmoja uliopita.
Ushirikiano pia wa kupunguza vyakula kwa ajili ya kupunguza ule kuzaliana kwao ni muhimu sana kupunguza vyakula. Maanake hawa ndio sababu wanaitwa house crow. Wanakwenda kutokana na mazingira ya nyumba kwa nyumba na ule uchafu na utupatupa ovyo wa vyakula. Kwa hiyo kama usafi utaimarishwa, hata kunguru atapata njaa, kwa hiyo hatazaliana sana. Najua mahali penye njaa kuzaliana ni kudogo. Lakini kama wanapata chakula kila dakika, ni kwamba pia anaweza kuwa na uwezo wa kuzaliana kwa wingi zaidi na kuongezeka kwa wingi, wanaweza hata kutushinda katika ile operation ya kuwaondoa.
Ni ndege ambaye anasumbua. Kwa hiyo hao ambao wanafanya binafsi wanafanya kwa ajili zao wenyewe kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira yao katika hali nzuri.
Pale anapolia, anapopumzika, anapolia, anapopumzika, anapokuwa na paa juu, anapozaliana au wanapolala. Lakini wengi hasa wanafia wanakolala. Lakini hizo sehemu tano vile vile zipo, anaweza kufa wakati huo. Kwa hiyo usiseme kwamba kwa mfano kunguru alikula sumu leo, anaweza kufa baada ya siku 3, yani masaa 72. Inategemea mkula kiasi gani. Na kila chembe moja tu ya ile dagaa inamtosha kufa. Yani tunasema a single feed suffices a lethal dose.
Tuendelee na Kurasa. Maji machafu yanaonekana kutokea katika vyoo mbalimbali eneo la sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam, Tanzania, yameendelea kufurika na kuzunguka jengo la Tume ya Sayansi na Teknolojia, huku eneo hilo likiendelea kunuka na kutiririsha maji hayo kwa kasi bila jitihada zozote za kuondokana na kero hiyo. Kurasa ilijionea hali hiyo leo, huku wananchi wanaozunguka eneo hilo wakiendelea na shughuli mbalimbali za kuuza maji masafi ya malori bila kuhofia athari yoyote ya kiafya. Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kutoa ushirikiano katika kuchangia damu ili kufikia malengo ya mahitaji ya damu nchini, ambayo kwa sasa Benki ya Damu nchini inahitaji lita 400,000 za damu kwa kila mwaka. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam katika chuo cha ardhi, ambapo taasisi ya Damu Salama ilikuwa ikipokea damu kwa wananchi wa chuo cha ardhi jijini Dar es Salaam waliojitolea kutoa damu.
Kuchangia damu ni tendo salama ambalo haliwezi kuleta shida yote katika afya ya mtu, lakini zaidi pia inaokoa maisha yule mgonjwa anayehitaji damu. Damu haina mbadala, hakuna tiba ambayo inaweza kutolewa mtu anapokuwa anahitaji damu. Inapofikia kwamba mtu anahitaji damu, lazima damu ipatikane kwa ajili yake. Kwa hiyo naomba wananchi wajitokeze kadiri wanavyoweza, tuweze kufika katika vituo vya Damu Salama, lakini pia hata kukutana timu ya Damu Salama inapowatembelea, basi waweze kuwa positive kwa ajili ya kuitokeza kwa wingi, tuweze kuchangia, kwa sababu damu ni uhai, tuweze kuokoa maisha ya wagonjwa.
Nafahamu kwamba damu ni uhai, na mtu anapokosa damu manake maisha yake yanakaribia kufikia mwisho kabisa. Kwa hivyo naona ni muhimu kwa wewe ambaye umebahatika kuwa na damu nyingi ukasaidia maisha ya mtu mwingine. Ukichangia damu manake unaokoa maisha ya mtu ama ya watu ambaye huenda angekufa kwa kukosekana kwa damu. Kwa hivyo ni muhimu, wewe unayo nyingi, kwa nini usiitoe? Unabaki nayo ya nini sasa?
Kikubwa ambacho kimenisukuma kufanya hili zoezi, kwanza kabisa ni kujitambua, kujua afya yako, na kitu kingine ni kuangalia mahitaji ya jamii nyingine. Kama damu unayo ni nyingi, huna sababu ya kukaa nayo, jaribu kuangalia alternative nyingine za kufanya ili na wao waitumie hiyo damu. Ndio kitu ambacho kimenivutia na kimenisukuma nimefanya hili zoezi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, na kisha tutafurahi sana ukitutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv ama ile ya kurasa@eatv.tv. Tufurahi sana. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.